Chanjo hii ni chini ya miaka 5, ni chanjo ya kawaida na huwa inatolewa mara kwa mara. Mtoto yote utakapojifungua mtoto lazima apate chanjo hii akiwa na miaka kuanzia anapozaliwa mpaka miaka 5. Kwa hiyo hii chanjo hii sio ngeni, na chanjo hii ni salama na imethibitishwa na Shirika la Afya Duniani WHO. Tunajua kuna kelele nyingi sana baada ya kuanza kusema kwamba tunafanya kampeni hii katika nchi nzima, watu wengine wakawa labda uelewa mdogo, wakawa wanajua labda kuna chanjo tofauti na ambayo wamezoea kuitoa. Lakini kama mzazi, chanjo hii ni ya kawaida, na kama Wizara ya Afya hatuwezi kutoa chanjo ambayo sio sahihi kwa jamii. Wizara ya Afya ipo ina jukumu la kuwalinda wananchi kwa afya zao.
Awamu ya kwanza tuliweza kufanya kampeni kwa mikoa minne ambayo ni Songwe, Mbeya, Njombe na Ruvuma, lakini huwa inatakiwa ifanyike mara 4 mfululizo. Kwa hiyo kwa awamu ya pili sasa itafanyika nchi nzima kwa nchi yetu ya Tanzania pamoja na Zanzibar, na ambayo tunatarajia sasa hivi ifanyike kuanzia tarehe 18 mpaka tarehe 21 mwezi huu, na uzinduzi kitaifa utafanyika Dodoma, na Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Waziri wa Afya, ndio atakayekuwa mgeni rasmi. Tunatarajia kuwachanja watoto milioni 10 na laki 5 na kidogo, na tumeshajipanga vizuri, chanjo zipo za kutosha na tunaamini tutafanya vizuri. Dalili kuu ya huu ugonjwa ni kwamba mtoto anaweza kawa alikuwa anatembea kawaida, ana nguvu, anacheza, lakini ghafla unaweza kukuta miguu yake aidha yote au moja imelegea, ni kama vile mguu hauna mfupa, inaning'inia hivi. Basi uonapo dalili hiyo ya kulemaa kwa ghafla, ulemavu ule wa tepe tepe, yani mguu kama vile hauna mfupa, basi hiyo ni unakuwa na hisi kwamba huenda ikawa ni ugonjwa wa polio, lakini huwezi ukausema tu kwa mdomo. Unapoona dalili hiyo kuu, inabidi huyu mtoto aende kwenye kituo cha kutolea huduma za afya, akachukuliwe sampuli, ipelekwe maabara ili wajiridhishe kama je, kweli huu ulemavu wa ghafla wa namna hii mtoto miguu imekuwa tepe tepe, haiwezi kufanya chochote, je, imesababishwa na kitu gani? Je, ni kirusi cha polio au kitu kingine? Kwa hiyo ni mpaka achukuliwe sampuli aende maabara wakajiridhishe kwamba huo ulemavu umetokana na kitu gani.
Sisi tuko available kama timu ya uendeshaji huduma za afya ngazi ya mkoa RHMT, lakini pia the same ukifika kwenye kila halmashauri, kwa maana halmashauri zote tano, nako kuna timu za uendeshaji huduma za afya kwenye halmashauri kwa maana ya CHMT. Kule kuna waratibu tofauti tofauti, tuko available muda wote masaa 24. Mimi kwa kweli nikipokea simu at any time, ukinialika tu njoo kwenye kipindi muda fulani, mimi nitakuja. Au kama nitakuwa sina muda, basi nitadelegate kwa mratibu mwingine ambaye atakuwa na content ambazo anazihitaji, tutafika, tutazungumzia, kwa sababu lengo letu ni wananchi waweze kupata elimu.